Years. Kwani mlikuwa mnasoma? Ni investment ya insurance. What are you doing? Miaka 8. Uko na upungufu mahali wewe. No problem. Mwaka mmoja na nusu mbili ushajua mtu. Hello? Na mwaka wa kwanza hata si mwaka, within the first 6 or 7 months unafaa kujua huyu tunaweza na mali ama hatuwezi. Ndio uache kupoteza muda wako na kushinda ukigawagawa roho yako. Ati I'll give my heart for you. Mkiimba nyimbo zingine zimeimbwa na watu hawajui Mungu. Unapeana peana roho yako. Unapeana kipande, huyu anachukua kipande kingine. Utabaki bila kwa. So hili neno kwetu sisi kama vijana na katika mazingira ya shule, mtaani, vitongojini kwetu kwa tunaishi, ni kwa kweli vijana tunakumbana na vishawishi vingi: urafiki mbaya, mitandao, mahusiano ya mapema na kupoteza muda kama hao. Wengi wanaanza kwa moto mkali wa kiroho, lakini baadaye wanachoka au kuingia kwenye maisha ya kawaida yasiyo na bidii kwa Mungu. Kwa hivyo mambo ya Walawi 6 ni wito wa kudumu kwa Mungu kama vijana. Usizime huo moto. Usifanye nini? Usizime. Sasa hivi mnaimba vizuri sana hapa na ni mzuri. Usipoteze huo moto wa kumpenda Mungu. Hata iwe hata iweje, usikubali fanya nini? Kuzima. Amen. Wengine ni shuleni kuibia mtihani. Inaitwa kuibia, kuiba, kuibia mtihani. Unangojea wewe uko na vitu tu umebeba tu vitu na Mwakenya huku. Okay, kwetu tunaitwa Mwakenya, kwa hiyo inaitwa mwa Tanzania. Mumeficha ficha makaratasi huku. No. Nondo. Wengine mpaka simu, na unajua ufai kuwa na simu kwenye mtihani, uko naye tu. Wewe ni pro. Professional. Angalia hivi, unajua tu lecturer akipita hivi, by the time apite pale, hiyo ni iko na 5 seconds. Ushafanya mambo yako wewe. Afu baadaye wakati mchungaji amekuja kwa prayer day kuombea wanafunzi, wewe ndio wa kwanza, oh, uniongoze na huruma zako unapozuru wengi, na uko na vinono shindwe wewe. Pia tumesoma andiko lingine Mithali chapter 6, Proverbs 6, 6 hadi 15. Lakini ndio ilikuwa somo letu la kwanza. Na nasema hapa Biblia inatuambia ya kwamba twende kwa ni chungu. Chungu na mtu alisema sisi twende kwa chungu, tuwe kama chungu, mwadilifu na mwenye kujituma. Ya kwanza. I think nitamaliza at 5. At 4, yes, number 4. So Proverbs, Mithali inatuambia uwe kama chungu, wewe ni mwadilifu na mwenye kujituma. Mwenye kufanya nini? Kujituma. Hata hao wanacheza vinanda huku vizuri ni kujituma. Hata wenye unaona wakiimba vizuri ni kujituma. Mazoezi. Ewe mvivu, Biblia inasema mchunguze mwenendo wa chungu ukajifunze busara. So vijana, mtu hastahili kuwashurutisha kila Jumapili mjitokeze, mfanye mazoezi ya nyimbo, kusafisha kanisa, kuhudumu na mambo kama hiyo. Chungu hawana kiongozi au msimamizi, lakini bado wanafanya kazi kwa bidii.
Yaani hiyo ndio tunasema hata when tunatafuta watu wafanya kazi, one of the things kwa interview huwa tunaangalia ni hiyo. Je, wewe ni mtu wa kujituma? Wewe ni mtu mwenye hautaki supervision? Hata unakuta mchungaji akiandika recommendation. Si watu wakitafuta kazi, si mchungaji anaandika recommendation letter. Kwa Kiswahili recommendation ni kuthibitisha, eh? Recommendation letter unaandika ya kanisa, sijui ya nani hivyo. Sasa saa zingine mchungaji, unaenda kwa mchungaji kumwambia kuna kazi nimepata mahali inahitaji barua ya kanisa. Mchungaji akikuangalia hivi anashinda, sasa wewe nitasema nini? Nitasema nini? Wewe ndio unasumbua wasichana hii kanisa. Wewe ndio hata sadaka hutoi. Wewe ndio hata watu wakijitolea hujitoleagi. Nitaandika nini? Sasa inabidi tu mchungaji aandike, namjua huyu member number nimemjua tangia mwaka wa siku fulani fulani, na naomba apewe kazi ile ambayo anatafuta. Hajasema kitu kukuhusu kwa sababu there is nothing to say about you. You are one of the disturbers. Hata mchungaji anafurahi umeenda. Twende kwa chungu, unaangalia. Chungu huwa anapanga mbele. Na hiyo ni kutuuliza ama kutufunza, je, wewe huwa unajiandaa kiroho kabla ya kuhudumu? Ama wewe tu ni kuoga na kunukia mzuri, lakini kiroho wewe unanuka chafu? Unajua kuna watu unaweza kuta anakaa very smart huku nje, lakini in the heart you are stinky. Natoa harufu. Na ibada, wakati tunamwabudu Mungu, Biblia inasema ama hiyo inatoa mfano wa ni kama good aroma ni nini? Good scent. Ascent, harufu nzuri hiyo ya nyama choma yenye inapanda kwa Mungu. Manukato, eh? Ni kama manukato. Hata kuna wimbo ya manukato, hiyo wimbo inaimba kwa na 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 na. Eh? Ibada yetu iwe ni kama manukato kwa Mungu. Na unajua Mungu haangalii kama ulioga asubuhi ama hukuoga. Mungu hana haja na hiyo. Wewe ni mchanga, na tukizika tunasemaka mchanga mvuvi koma na ash kwa Kiswahili majivu. Kwa hivyo wewe you are just smart ashes. Wewe ni jivu smart, jivu sumbu. Ile inapaa kwa Mungu ni hiyo ibada. Anaangalia huko ndani. Hiyo ndio inapaa. Na hiyo ndio anaangalia, anataka sana hiyo. Hello? Kwa hivyo tukue watu ambao wanapendeza Mungu kwa hiyo hayo manukato. Mchwa huwa wanaweka akiba kwa wakati ujao. Je, wewe unawekeza vipawa vyako kwa ajili ya huduma ya Mungu ya baadaye? Na kuna kitu nilipenda mtu alikuwa anafunza kuhusu pesa jana hapa. Ulikuita aje Islamu huko Uswahilini? Kitu ilinisaidia kutoka huko na nikatoa. Mimi ni first born, niko na two brothers and two sisters. Na sasa mama yangu. Kitu ilinisaidia nitoke na niwatoe ni hii kitu. One of the things nilikuwa nafanya, mimi niliacha mambo ya kuishi ile unanunua vitu unnecessary. Vitu? Vitu za starehe, reja reja. Vitu bila mpangilio na budget. Hiyo. Umeenda Mwanza town, nitaenda huko leo jioni, hata sijui Mwanza inakaa hivi, mimi nitaenda kuona leo. Lakini I know it's a town like any other. Unaenda town, unaona earrings. Naona umevaa. Earrings inaitwa nini kwa Kiswahili? Elewa? Eleni. Kiswahili ni ngumu bwana. Sasa unaona earrings lakini haukuwa na mpango au hata pesa ukuwa nayo huku umepangia nini? Lakini unaangalia, oh my God. Oh, natamani. Tamaa itakumaliza.
Unajipata umetoa sijui pesa hiyo, sasa nafaa kusema pesa ngapi? Unatoa pesa unanunua, umepunguza ile ulikuwa naye, sivyo? Na umepunguza na kitu haikuwa kwa mpango yako, haikuwa kwa malengo yako, si ndivyo? Hiyo sasa utajiri ulikuwa pande hii, ulikuwa unaelekea kwa utajiri, umaskini ukakuita. Kama he? Lakini ukikuja kanisani, Mungu naomba kwanza, hata kuna wimbo umetokea, nataka gari. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Mimi nawauliza, hiyo simu ikishikwa, tafadhali usiitishe gari. Gari kupata haihitaji maombi. Mimi niko na gari hata si moja, lakini gari haitaki maombi. Wewe fanya kazi, pata pesa, utanunua gari ile unataka. Sawa? Are we together? Simu hiyo mbinguni, halo mbinguni, Mungu siku moja tu amue kushika. Usiitishe mke. We oga, kuwa smart, oga, utapata mke hapa duniani. Sawa? Mamangu aliniambia hivyo. Kuna siku nilikuwa grade 7 nikauliza mama yangu, sasa nikitaka kupata demu nafanya nini? Mama yangu akaniangalia, unauliza nini? Nikamwambia, mimi sina baba wa kuuliza, ni wewe nauliza. Na wewe najua hautanidanganya. Akaniambia, okay, mimi niko na formula yenye sijui kama utapenda, lakini number 1, enda bafu, oga. Hiyo ni formula mama yangu alinipea na ilifanya kazi. Sasa mimi nataka kuwapea hapa Tanzania. Oga, vijana wanaume. Oga. Kuna watu hapa wananuka senge bwana. Oga. Okay, I hope sijasema kitu mbaya. Senge kwetu ni mbuzi hii ndume inakuwa na ndevu. Hiyo ndio senge. Unajua hiyo kitu vile inanuka mbaya? Yeah, inaitwaje huko? Yeah? Bebe. Kuna watu wananuka bebe. Oga, number 1. Number 2. Soma. Na jana tuliambiwa ukitaka mrembo mzuri enda maktaba. Hata wasichana ukitaka jamaa poa, enda wapi? Maktaba. Upate mtu mwenye si sura tu nzuri, lakini hapa kuna ni kama ni watermelon. Soma. Ya tatu, mama yangu akaniambia ya tatu, usijishughulishe na wasichana, kuwa busy. Be busy doing other things. Wasichana wenye wazuri wanaangaliaga hao watu wako busy, wameoga, wamesoma. Kweli? Na mimi hivyo ndio nilifanya. Na guess what? Mimi nilioa msichana ambaye amesoma degree, na hiyo wakati hata sikuwa nimefanya diploma. Hata diploma sikuwa nimefanya, lakini nilioa mke wangu alikuwa amefanya degree huo wakati. Na ni msichana wa kwanza, binti wa kwanza wa mwalimu wangu wa chemistry high school. Bado mna okay. Process. Bado watu wana load. Ndio hiyo. Alafu baadaye mimi niko naye nyumbani ndio ninasoma, nikasoma diploma, nikasoma degree, na bado nasoma. Mimi napenda kusoma, ni pesa ilinikosea. Hatukuwa na pesa wakati nimefaa kusoma. Are we together?